Kuleta duniani tufanikiwe kwa kukopilizia maisha ya mtu. Unaweza ukafanikiwa bila kuzuia mafanikio ya watu wengine. Unaweza ukatoboa bila kuzuia mlango wa mtu mwingine. Lazima uweze kujua hicho kwenye maisha yako. Alichokosea Sauli ni hapo. Aliamini kwa kuwa Daudi amepata kibali, basi yeye amekosa kibali. Angeweza kunyenyekea mbele za Bwana, lakini hakujua kitu cha namna hiyo. Kilichoingia ndani yake ni kitu gani? Roho ya wivu na roho ya chuki. Akawa Daudi akifanya kazi mbele yake, anampigia makofi kama ana maana nzuri. Wimbo ukichanganya, roho mbaya ikamchanganya na yeye, anarusha mkuki ili aweze kumuua Daudi. Jana nilikwambia Mungu alimuinua Yonathani ili kumsaidia Daudi kujua mipango anayopanga ikulu ya kumuua. Mwalimu, unazungumza kitu gani? Kuna makundi ya watu wakishajua una kibali wanaanza kutengeneza mikakati. Huyu tunamuondoaje kwenye uzee wa kanisa? Huyu tunamuondoaje kwenye hii familia? Huyu tunamuondoaje kwenye hii ofisi? Kuna mikakati ya kichawi inafanyika. Kuna mikakati ya vikao vya unafiki inafanyika. Kuna mikakati ya kukuchafua. Huyu mnamsifia tu, lakini huyu mbona kule aliharibu? Mbona kule aliharibu? Hii ni mikakati ya kukuharibu. Lazima Mungu akufundishe kushughulika na wanaoshambulia kibali chako. Unajua Daudi alishughulikaje? Kuna mambo mawili tu Daudi alikuwa nayo. Jambo la kwanza, Daudi hakumwacha Mungu. Halafu jambo la pili, Daudi akaishi na Sauli kwa akili na busara.